Rejea tena Makueni ambapo tulikuwa tumekatiza mazungumzo kidogo naye Michael Mutinda, lakini naarifiwa hali iko shwari sasa, na ni kwamba baraza la magavana limeandaa kikao cha mawaziri wa kawi na miundo msingi kutoka kaunti zote nchini kujadili masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kikao hicho kinafanyika katika kaunti ya Makueni. Michael Mutinda sasa anaarifu mengi.
Asante Nimrod Taabu. Kwanza kabla tupotee angani ni kwamba tulikuwa tunasema tuko katika makao makuu ya wote hapa Makueni, ambapo hawa hapa ni mawaziri kutoka kaunti 47 humu nchini, kutoka idara ya miundo misingi na kawi, ambapo watakuwa hapa kwa kipindi cha siku 3 kujadili masuala mbalimbali na hususan katika kawi safi ambayo inaendanisha na masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tuko na afisa moja hapa ambaye tunataka aanze na jina na tuelezea so what you'll be doing this count for those 3 days.
Yes, Martin Mtembe from Strathmore Energy Research Center. We are working with the Council of Governors and also in specific Makueni County have done their county energy plan, where we're trying to look at ways counties can deliver on their mandate for the Constitution, especially matters energy planning, which translates to productive uses of energy and also have a lot of climate impact. So with energy, you are able to impact so many other sectors, health, education, transport, infrastructure, because energy is an enabler. It's a key area that we as Strathmore we look at, especially on training, consulting, and also research. And with that one, we were able to do quite a lot with other partners. Currently, for the next 3 days with the CECMs, we want to see what are the bottlenecks that have made others not been able to do their county energy plans, as currently only 11 out of 47 have been able to successfully launch their county energy plans. Not such a good number, but we want to bootstrap it so that we 47 counties bring this kind of an energy, an enabler to the economy in the different sectors. And I'm sure once we have good energy, definitely health improves, communication improves, transport communication improves, and society lives better, which is one of the mandates that was given as per 2010 Constitution to make lives better. Kwa hivyo magatuzi yenyewe yanashughulika kukua serikali vilivyo.
I know one of the issues that you'll be looking at is renewable energy. Maybe why is this so important to whole counties?
Counties' renewable energy element comes in because you don't depend on a national grid. With the intermittency, at times we have some challenges. We are able to have a localized solution. For example, what we did with Makueni County Level 4 Referral Hospital, we had a solarized system that came in not to substitute the grid power, but to cut down on the power energy cost for the county hospital. And for sure it is translating to cheaper health services. So at times it's not because you want to replace, but also you look at the cost element that you pass on to the mwananchi. So we might not be eliminating completely Kenya Power, Ketraco kind of infrastructure, but you're looking at, if I was to cut on the energy cost, how does it translate to my people getting better services? Yes.
Thank you. Asante sana Nimrod Taabu. Huyo ni afisa akielezea kwamba kwa siku hizo 3 hapa watakapokuwa wakizungumzia masuala ya kawi na hususan kawi ambayo ni safi, ambayo inaambatanisha na masuala ya mazingira, tutakuwa tukifuatilia ili tuweze kuleta katika taarifa zaidi ambazo tutakuwa tukikusanya hapa kutoka kaunti ya Makueni. Sina la ziada, mimi ni Michael.